Na wakati huo kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga anasema kwamba wako tayari kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, akisisitiza kwamba wana ushahidi wa kuonyesha mahakama makosa anayodai yalitekelezwa na tume ya uchaguzi na ambayo yalihujumu matokeo.
Na Odinga aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika eneo la Donholm hapa Nairobi amesema kuwa ana uhakika kuwa mahakama ya upeo itatoa uamuzi ambao utaashiria ukweli wa mambo.
Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
Jumapili ya kwanza baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua walijumuika na Wakristo kwa ibada ya Jumapili eneo la Donholm. Odinga akichukua fursa hiyo kuelezea taifa mustakabali wao.
Late Archbishop Desmond Tutu said that without truth there can be no justice. Without justice there can be no peace. Without peace there can be no reconciliation. There will be no reconciliation, there will be no peace, there will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow.
Odinga akiongeza kuwa ana imani kuwa mahakama ya upeo itatoa haki kwa mamilioni ya Wakenya waliojitokeza kupiga kura.
I want you to know that there's no doubt in our minds that the Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly, and that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be stolen away. That the victory of the people of Kenya will not be stolen away. We can see the looters trying to run away, trying to bribe, trying to coerce, trying to blackmail, trying to intimidate. But the spirit of the great people of Kenya shall not be muzzled.
Odinga akiwahimiza wafuasi wake wasife moyo na kuwahimiza kuwa watulivu na kudumisha amani wakati wanatafuta haki kisheria.
Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is unjust injury, pardon. Where there is doubt, faith.
Ni semi ambazo aliyekuwa mgombea mwenza wake Martha Karua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka walisisitiza, huku wakitaka tume ya uchaguzi kufanya chaguzi zilizosalia kwa haraka.
Without justice, there can be no lasting peace, because justice is the foundation of lasting peace.
Amen.
And all we are seeking is justice.
Amen.
But for all these things to happen, tunahitaji uwepo wa Mungu. Wewe mkuu wa IEBC, sababu hiyo ni maono yako, si ya IEBC. Fungulia wana Kenya wale hawajamaliza uchaguzi wafanye nini? Wamalize.
It is arguable that no general election has taken place. Think about it. Think about it. Because what will happen in Kacheliba and other places in Kakamega and Mombasa can only be perhaps, there is never, the Constitution never anticipated that there would be a by-election situation. This is a general election process and it has to be concluded.
Odinga amesema kuwa anatarajia kuwa haki itafanyika katika mahakama ya juu na kwamba azma yake ya kuleta mabadiliko katika taifa itatimia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.